Watu wengi naona wanaona kama Nchimbi kama vile anaweza kubahatisha bahatisha. Tumeona huko nyuma alikuwa anaweza kufanya vizuri. Mbaya zaidi ni kwamba kitendo cha Azam wao waliweza kabisa kutomtumia na kumpeleka kwa mkopo Polisi Tanzania, na tumeona namna ambavyo anaweza kufanya, na jana amefanya vitu vyake. Wewe unalizungumziaje? Ukimtazama Nchimbi unamtazamaje Nchimbi?
Ditram Nchimbi, wasifu mpana wa kufunga magoli ni wasifu ambao anao kwa muda mrefu kiukweli, na inawezekana sasa hivi ukimzungumzia inawezekana ukaonekana unazungumza kwa sababu Nchimbi amefunga goli muhimu la Tanzania kufuzu CHAN, lakini hatuwezi kuacha kulizungumza hilo.
Tuanzie huko nyuma kabisa.
Ditram Nchimbi kabla ya kutua Azam ambako alitolewa kwa mkopo kwenda Polisi, alicheza kwenye klabu kama Njombe Mji, alifanya kazi nzuri sana.
Alishuka daraja.
Timu ilishuka daraja, lakini Ditram hakupungua uwezo wake wa kufunga, na ndio maana unaweza ukajiuliza timu inashuka daraja alafu mchezaji anasajiliwa na timu kubwa kama Azam. Ni ishara tosha kwamba ni mtu ambaye alionyesha utofauti mkubwa yeye na wenzake aliokuwa akicheza nao. Ditram alikuwa amecheza timu kama Mbeya City na alifanya kazi nzuri ya kufunga magoli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kukupa magoli 7, 8 mpaka 10 katika msimu ni kitu cha kawaida kwake, na ndio maana ameweza kulidhihirisha hilo kwanza kwa kufunga ile hat-trick ya kwanza kabisa katika ligi msimu huu kwenye mechi ngumu dhidi ya Yanga. Unaona inatoa ishara tosha kwamba ni mtu ambaye ni mshindani, yuko tayari, na kizuri zaidi unaweza kukuta sasa hivi anaimarika zaidi kwa sababu yuko katika ule umri sasa wa kuwa ndio rasmi umri ambao wa kushindana kwake ndio huu wakati huu. Kwa hiyo alikuwa mdogo huko nyuma, alikuwa anakosa consistency, wakati mwingine anafunga, wakati mwingine anapotea, lakini binafsi natarajia kuona kwamba ataweza kufanya makubwa zaidi msimu huu, hasa ukitazama mwanzo mzuri kwa kufunga ile hat-trick dhidi ya Yanga, jumlisha huu ushujaa alioufanya kwa timu ya taifa kuisaidia kufuzu CHAN. Nafikiri hivi vyote vitazidi kumuongezea ile hali ya kujiamini kwamba uwezo ninao na naweza kufanya. Kwa hiyo naamini Ditram ni moja ya wachezaji ambao kwa miaka ya karibuni anaweza kuwa ni hazina kwa taifa, hasa ukizingatia Tanzania moja kati ya maeneo ambayo tunapata changamoto ni eneo la ushambuliaji. Unatambua katika nyakati siku za karibuni timu yetu ya taifa ilikuwa inapata changamoto kidogo kufunga magoli. Kwa hiyo unapopata aina ya watu ambao wana uwezo wa kuscore, wana tamaa za kuscore, nadhani inawezekana ikawa ni hazina nzuri kwa taifa letu.